Pendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Dominika ya 15 ya mwaka C wa kanisa, na somo la kwanza ni la kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya ya 10 hadi aya ya 14. Somo la pili ni la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya ya 15 hadi aya ya 20. Na somo la tatu ni la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 10 aya ya 25 hadi aya ya 37. Tusikilize Injili takatifu. Siku ile mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki, alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi. Wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipitia kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapitia kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai. Akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu, ni upi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Injili ya Bwana. Ndugu zangu, sehemu ya Injili ya leo inatupatia fundisho juu ya huruma kwa wahitaji, na pia inatangaza kuwa hata wale wasiokuwa Wayahudi walioitwa watu wa mataifa, waliotengwa, wanaweza kuishika sheria au Torati. Kwa mfano kama huyo Msamaria mwema ambaye hao Wasamaria walitengwa na jamii kwa kuwa wao hawakuwa ni Wayahudi. Lakini haya yote kumbe wana uwezo wa kufanya hivi huku wakiwa na lengo la kuurithi uzima wa milele. Mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo huu wa Msamaria mwema unatupa jina la Msamaria mwema kwa wale watu wote ambao kipaumbele chao ni kujitolea kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Sisi sote mara nyingi tunawategemea sana Wasamaria wema. Haijalishi huo unakataa kwa ridhaa yako au kwa namna gani, lakini kuna hali ya maisha ambayo huwa tunapitia na mara nyingi tunahitaji msaada wa watu wanaoitwa Wasamaria wema. Na ndiyo maana yawezekana ukawa huna fahamu, lazima watafika. Na hao Wasamaria wema wanakuwa katika mazingira gani? Wanakuwa katika mazingira ambayo hata sisi Wakati mwingine tunaweza tusitambue makusudi ya Mungu katika maisha yetu, lakini tunasaidiwa kwa namna ya kipekee. Bila wao jamii yetu itakuwa na hali ngumu na hatari, na pia dunia yetu na maisha yetu yatajaa giza. Mwanasheria huyu amemuuliza Yesu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Yesu akajibu, imeandikwa nini katika Torati? Mwanasheria huyu anajibu vema kabisa kwa kusema kwamba amri kuu ya upendo ndiyo jibu sahihi na ndiyo msaada mkubwa zaidi katika kuyafanya hayo ili apate kuurithi ufalme wa Mungu. Na hii amri ya kuu ya upendo ni kwamba umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Kumbe ndugu zangu, ni katika Injili kwamba kila mtu anasoma na anampenda Mungu na jirani. Jirani ni nani? Jirani ni mtu muhitaji ambaye leo tunaitwa kumjali, kumsamehe kwa makosa tuliyotendewa naye. Mara nyingi tunajaribu kukwepa baadhi ya majukumu yetu kama Wakristo ambayo ndiyo ukweli halisi tunaotakiwa kuufuata. Tunafahamu kabisa kuwa kama Wakristo wajibu wetu ni kuwaheshimu wazazi ili tuweze kupata miaka mingi na heri duniani. Lakini katika uhalisia mara nyingi tunajikuta hatufanyi hivyo. Tunafahamu kabisa tunatakiwa kumpenda jirani, lakini katika uhalisia tunawakana, na mwisho wa siku mara nyingine tunajikuta tunawajibu kwamba hawa si majirani zangu. Tunaalikwa kuweza kuwasamehe maadui, lakini katika uhalisia si rahisi kuwasamehe watu waliotuumiza. Kwa hiyo kumbe, ndugu zangu, hili ndilo jukumu ambalo kuhani na Mlawi licha ya kuijua sheria, lakini wamekwepa kumsaidia huyu mhitaji aliyeangukia kati ya wanyang'anyi katika mazingira hatarishi. Jaribio la upendo wa Kikristo kwa jirani linapatikana katika yale mambo tunayoyafanya kila siku kwa wenzetu, tulio na wajibu wa kuweza kuwaonea huruma kwa kuwasaidia kifedha, kuutoa muda wetu kwa ajili ya kuwasikiliza na kuwasaidia kwa namna moja au nyingine, kuwasiliana nao, kutoa ushauri, kuwasaidia ndugu zetu kuepukana na madawa ya kulevya na kadhalika. Kumbe ndugu zangu, wahitaji ni wengi sana tunaokutana nao katika mazingira yetu. Hivyo mfano wa Msamaria mwema ni nafasi yetu kama Wakristo ya kuwa Wasamaria wema, na Kristo mwenyewe ndiye mfano halisi kwa kuwa yeye ameishi na kututendea haya yote. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.